Swali mmelisikia eh? Wameact kama Waislamu, wamevaa mavazi yanayoonekana ni ya Kiislamu, yamechukua sura ya sheria, lakini wanajirusha kwenye mitandao na kucheza na kurembua. Inakuwaje? Kwanza tuchukue nafasi ile ile ya mwanzo, wameact ni Waislamu, wameact tu, hiyo ni kujidai. Wamevaa mavazi, lakini kama mtu ni Muislamu kweli, Uislamu ungemkatalia kufanya hivyo, kwa sababu kinachotakiwa katika anachotutaka Allah ndio tulichokitanguliza mwanzo, tumwabudu bila ya kumshirikisha. Allah amemtaka mwanamke ajistiri, huyu anamshirikisha Allah kwenye hili, ndio sehemu ya majibu hiyo. Anamshirikisha vipi? Anamshirikisha na matamanio ya nafsi yake. Amefanya matamanio yake ni muabudiwa, sawa sawa. Anaabudu matamanio yake, manake amemwabudu Allah kwa kuvaa, lakini halafu wakati huo matamanio yake anamwambia cheza mbele za watu, jirushe. Hii ni ibada hii. Matamanio yake yeye ndo anayoabudu pale, sio Allah. Allah anasema hivi, lakini yeye anatufuata matamanio yake, kwa sababu Allah anakataa. Ukiwa unafanya ndo umeabudu hicho, sawa sawa. Yaani muelewe mafuhumu ya ibada. Ibada ni kutii bila ya maulizo, utiifu kwenye kilichokataliwa, we unatii. Manake Allah anaabudiwa bila ya maulizo, sawa sawa. Ameamrisha ukatii, basi hakuna kuuliza. Sasa ibada hii umeabudu matamanio yako ambayo Allah anakwambia usiende na matamanio. Matamanio tulitakiwa ukitamani kitu uangalie Allah anasemaje. Allah anachokitaka kwetu tukitamani jambo tuangalie kinyume na vile ambavyo tunatamani, tumfuate Allah. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, nani atakayekuwa amepotea sana kuliko aliyefuata matamanio yake bila ya mwongozo wa Allah? Matamanio yake yamemwambia vaa mavazi ya Kiislamu halafu cheza watu wakuone. Je, Allah anasemaje? Amefuata mwongozo wa Allah au matamanio yake? Kafuata matamanio, Allah anamhesabu amepotea. Huyo amepotea kweli kweli, tena adallu nnas. Kwa hiyo nasaha zangu, ukiwa umevaa mavazi yanayojinasibisha na Uislamu halafu ukafanya vile, kama ulikuwa wewe unajiita ni Muislamu, unautukanisha Uislamu, na hicho ni kitendo cha shirki, japo ni shirki, hatutasema ni shirki kubwa, lakini ni shirki ya kufuata matamanio yako. Mungu hataki hivyo. Umevaa vizuri halafu unamshirikisha Mungu kufuata matamanio yako, ni kosa kubwa na unatukanisha dini, sio vizuri. Umejiekti kama Muislamu hivi halafu unanengua mbele za watu. Usifanye vitu vya namna hiyo. Hata wale wanaofanya matangazo ya mavazi, wakati unatoa matangazo ya mavazi, umeshavaa vazi fulani lililochukua sura, nembo nzuri, we usicheze cheze pale. We vaa, umelionyesha vazi, watu wameshaona umelivaa, umegeuka, umeonekana vazi lilivyokaa nyuma na mbele, sawa, kesi imekwisha. Lakini mtu anaanza anaweka na mziki kidogo, alafu anaanza kucheza, inakuwaje tena? Wewe unatangaza kucheza kwako, unatangaza hilo vazi? Wewe unatangaza kucheza, unaonekana unajua kucheza sana. Usifanye hivyo basi. Kama unajua kucheza, usianze kuact Muislamu mzuri alafu ndo unaanza kucheza mbele za watu. Nimejibu? Naam.